Mimi niwashukuru kwa ushirikiano ambao mnanipa. Mna madeni kwenu, na madeni kwenu. Tunapojadili miaka 60 ya Muungano kwa Liwale, tuna changamoto. Changamoto zipo, lazima tuziseme na lazima tuziseme, wanaohusika wajitathmini na wachukue hatua. Tuna changamoto ya taasisi mbili katika wilaya yetu ya Liwale. Ya kwanza TANESCO, ameongea hapa mzee wangu wa NCCR. Tuna changamoto na TANESCO. TANESCO ndugu zetu wameshageuza kukatika umeme ni haki yetu. Kukatika umeme ni haki yetu. Yaani nafika mahala, kwa mfano mimi binafsi ningekuwa manager ya TANESCO ningekuwa najifungia ndani siku zote, kwanza watu wasinijue. Kwa sababu haiwezekani umeme unakatika mara 2000 kwa siku. Hiyo haiwezekani. Ndugu zangu wana Liwale, hilo mnanidai. Lazima niwapitishe TANESCO kwenye tanuri la moto. Hatuwezi tukasherehekea miaka 60 ya Muungano umeme unakatika mara 3000 kwa siku, hiyo haiwezekani. Lakini taasisi nyingine ambayo inaniumiza kichwa na lazima na yenyewe niwapitishe kwenye tanuri la moto, wenzetu wa wanyamapori. Nyinyi wote mashahidi, Liwale tuna vijiji 76, 64 vina changamoto ya tembo. Tembo sio tatizo. Tatizo wenzetu wale ndio wameteuliwa, wao ndio wachungaji wa hiyo mifugo. Sasa kama wewe ni mchungaji wa mifugo, mifugo inakula mazao ya watu, wewe mchungaji utakuwa kazi yako si ufanyi sawa sawa? Sasa hiyo sio tatizo sana. Tatizo sana, piga simu tembo hapo hapa, naweza ikachukua siku 2 ndio wakaja, lakini waambie kuna mtu ana paja la nguruwe, hata atapata. Yaani umeinjika ugali hujaipua umeshafika. Hiyo ni changamoto. Tunapoenda huku vijijini watu wanahoji, tunapotoa taarifa ya tembo hamfiki, mpaka watu wanauawa. Lakini ukisema mtu ana paja la nguruwe, paja la swala, huwezi ukajua wamekuja na ungo au wamekuja na ndege, watafika. Hapo sio sawa, lakini wenzetu lazima mjitathmini. Tunaposherehekea miaka 60 ya Muungano tunataka tujadili mafanikio, sio kujadili mapungufu, lakini wenzetu mnatuacha nyuma.